Ukimuinamisha hivi utajua ni kubaya. Kwani mimi ni msanii?
Karibu Lafamas.
Mkulima, kujua kama kuku wako anaugua ugonjwa wa Newcastle ni rahisi sana. Kuku wako atawacha kuwa active. Kawaida mnajua jogoo ako very active, atapunguza hiyo activeness na atalala kwa kona na atajinyamazia na atainamisha kichwa. Jambo la pili, kuku wako atakuwa akiendesha ama akitoa maji maji, akienda haja. Hapo utajua iko shida, iko shida kubwa, virus. Cha tatu, atakuwa akimwaga maji kutoka kwa mdomo kiasi kwamba ni kama kamasi na sio kamasi. You will notice some drop of waters. Haswa ukimuinamisha hivi utajua ni kubaya. Kingine, atakuwa amepunguza kilo na within a very short period utakuwa umempoteza kuku wako. So whenever the weather changes, the climate changes from hot to cold, you have to run very fast na ununue dawa ya Newcastle na ukawachanja kuku wako. Ni kama umebadilishia kuku environment, imekuwa baridi au imekuwa joto, so itabidi ununue dawa wa Newcastle. Wakulima wengi wanauliza unachanja namna gani, na nimepata different kind of demonstration namna wakulima wanachanja kuku, of which I find it very wrong. Vaccine huwa kwa kichupa kadogo hivi, huwa inawekwa kwa fridge. Any vaccine that is not in a fridge or a freezer, that is expired. So make sure vaccine umetolewa kutoka kwa fridge or any other cool place. Then you have to administer it within 24 hours. Make sure uko na maji kidogo kando kama hii hapa. Yes, uwe na syringe kama hii. Ile chupa ya vaccine utaifungua kisha ukaweka maji ndani, then ukaitingisha, you shake it well, then unamwaga kwa hiki kikombe yenye umeweka maji. Either unaweza wapea directly using the syringe ama unaweza wawekea wakunywe kwa maji. That is kama unaogopa kuwapa. A way to vaccinate your kukus kutumia syringe, make sure all the openings umenyunyiza dawa kwa mdomo, kwa macho na kwa mapua. Consider that umewa vaccinate kuku wako. Vile vile unaweza kaweka kwa maji ile wanakunywa, but make sure umewapea maji kwa wakati iliyofaa, kwa sababu I don't expect you kuweka vaccine wakati wa jioni. Wakati wa jioni kuku wakunywe maji saa 4 asubuhi au saa 3. Make sure umewanyima maji until then. Wakati utakapowapea maji ya kunywa, make sure umeweka vaccine, hiyo Newcastle, kwa maji yao ya kunywa. Wakati watang'ang'ania kunywa maji, you will have vaccinated your poultries. I hope you're getting something how to vaccinate your poultries. Keep it here at Lafamas Agrarian Essential for more on poultry vaccination, poultry keeping, farming as a business, and I believe in the next episode we shall also share, discuss more on poultry. Keep it here at Lafamas, healthy farm, happy farmer. I'm going back home to farm. Yani, whenever somebody is retiring, normally anasema sasa mimi narudi nyumbani naenda kufanya ukulima. Yet ni kitu anaweza fanya kama bado angali kazini. You know, it's not something to be postponed.
Lafamas. Karibu Lafamas, mpandaji. Karibu Lafamas, mfugaji.